Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba lam yaj'al lahu iwaja. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizu al-ghafur. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani ya ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia tuendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema, kwa kutujalia Allah subhanahu wa ta'ala kuitana katika wito huu adhimu, na alhamdulillah Allah akatupa taufiki tukakutana leo hapa Kengeja. Haya si kwa sababu ya mapenzi na matakwa ya nafsi zetu, lakini kila ambaye kafika hapa hakuwa na ujanja wa kufika hapa, mimi pamoja na nyinyi, ila yote ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kufika katika kikao hichi ambacho ni kikao Allah subhanahu wa ta'ala anakirehemu na kukibariki kwa kushusha malaika watukufu kuja kufunika mbawa za rehma, na wote hapa tukawa ni wenye kurehemewa. Tuseme alhamdulillah kwa pamoja. Leo laukana kwamba Allah anachukua roho yako hapa sasa hivi, unaambiwa kabidhi malakul mauti, wanafika wanachukua roho yako, inachukuliwa akiwa ana pande la shelisheli ndani ya mdomo wake. Kwa hiyo uwepo wetu hapa tusione kama tumepoteza muda, lakini uwepo wetu hapa leo basi tufurahie, kwa sababu kheri za Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zinakuwa ni zaidi ya mwezi au miezi mingine ya kawaida. Manake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani chochote tunachokifanya thawabu zake Allah subhanahu wa ta'ala hukujalia kukulipa zaidi ya mara moja. Na ndio maana ukaambiwa huu ni mwezi ambao umeteremshwa Al-Qur'anil Karim, sawa. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni zaidi ya kuisoma Qur'ani katika nyakati ya siku nyingine zisizokuwa za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muone thamani na utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo naomba wale ambao wamekaa sehemu siwaoni wasogee wakae kwenye hili shamiana hapa ili wote we tunaonana. Nyinyi kina mama mlioko huko, nadhani mkisogea kwenye hili shamiana itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu nataka afande wakati akiwa anaendelea na mawaidha awaone, kwa sababu huko siwaoni. Inawezekana kivuli hivyo wakae hata wakina wanaume, au kama sehemu ina watu maalum sawa, lakini kama haina watu maalum tusogee kina mama, nyinyi mlioko kwenye mchungwa hapo, njoni tukae hapa kwa pamoja. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta sisi hapa duniani. Sote hapa ni umma mmoja. Sote hapa sisi ni umma mmoja. Mtume wetu ni nani? Tumsalie mtume. Tumsalie tena mtume.
Fungueni midomo tumsalie Mtume. Takbir. Sisi wote ni umma mmoja na mtume wetu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ni mtukufu wa daraja. Sasa Nabii Muhammad yeye ndiye kiongozi wa umma ambaye alipewa kazi na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuja kutufikishia ujumbe, sawa, ambapo ujumbe alioleta Mtume Muhammad ni dini ya Kiislamu, sawa. Kwa hiyo Waislamu wote ni ndugu, kwa sababu ya kazi aliyopewa Mtume ni kuja kuwaunganisha watu wote wawe kitu kimoja, sawa. Baada ya kutuunganisha tuwe kitu kimoja, kazi aliyopewa Nabii Muhammad, sawa, ni kuja kuwaamrisha watu wamjue Mwenyezi Mungu, wamjue Mtume, halafu wamche, wafuate maamrisho na waache makatazo. Tufuate maamrisho ya Allah halafu tuache makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana hapa mmenikuta mimi nipo, naomba nijitambulishe sasa. Mimi naitwa Afande Hamadi. Afande Hamadi mimi ni askari polisi kama mnavyoniona, nafanya kazi Chake Chake, naishi mkoani. Serikali imetuleta kwenu kuja kushirikiana nanyi katika mambo mbalimbali ya ulinzi na usalama. Narudia tena hapa, serikali sawa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wametutuma tuje kukaa nanyi, sawa, kuondosha dhambi za kihalifu zinazofanywa na sisi wenyewe na watoto wetu. Kazi ni moja tu, kuamrisha watu waache kutenda mambo machafu, dhambi, halafu watu watende mambo mema. Lakini kauli hii ya serikali ndiyo kauli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na yeye amemwamrisha mtume wake aje afanye hii. Kwa hiyo mkamwona afandi polisi alafu kamvaa gwanda alafu anatoa mawaidha, wengine wanashangaa, wanaona kitu si cha kawaida, lakini hakuna kipya ambacho nakuja nacho. Mambo yote yamo kwenye kitabu kitukufu cha Allah, Al-Qur'ani Al-Karim. Sawa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah alipoanza kumshushia Al-Qur'an Al-Karim, aya ya kwanza aliyomshushia Nabii Muhammad aliambiwa, e Muhammad, soma. Aliambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq ikra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalami. Maneno mazito ya Allah. Huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa, baada ya kuletwa ulimwenguni na Allah, kazi aliyompa, amri ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa soma Muhammad. Maana yake laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Al-Ahzab aya 21. Anaambiwa Mtume Muhammad kwamba yeye ndiye ruwaza njema kwetu, ndio kigezo chema, ndiyo nuru kwetu sisi wa kuifuata, sawa, kwa yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na anatarajia malipo, basi ahakikishe kwamba anamtaja Mwenyezi Mungu kwa sana, kwa sababu yeye ndio kigezo. Na Nabii Muhammad aliambiwa ikra bismi rabbika, soma ee Muhammad kwa jina la Mola wako aliyeumba ulimwengu na vilivyomo. Kwa hiyo Nabii Muhammad amri ya mwanzo ilikuwa ni kusoma. Hapa kuna mafundisho ndugu zangu wa Kengeja na Muwambe na wale walitoka katika sehemu nyingine mbalimbali za mji wa Kengeja. Hii amri ya kusoma ni amri aliyopewa Mtume, lakini alilopewa Mtume tumepewa sote, kweli si kweli? Aliloamrisha Mtume fanya, halafu na ile Mtume akaambiwa usifanye. Maana yake ni amri. Kwa maana hiyo hakuwa akiambiwa Mtume pekee, na wale waman tabi'ahum, na wenye kumfuata yeye Mtume, hizi amri zinawafaa. E ndugu Muislamu, Kuwa na mazingatio hapa. Je, hii amri ya kusoma unayo? Jibu nalo, bali insanu ala nafsihi basira, eh? Kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake. Nitakachokiongea hapa, hii aya nitakuwa naikariri mara kwa mara, kwa sababu kukukumbusha kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Anasema Saidina Ali radhiallahu anhu, karamallahu wajhahu, asema ihesabu nafsi yako kabla haijafika kwa Allah kwenda kuhesabiwa. Anza mapema kuihesabu nafsi yako. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Sawa? Sasa hii balil insanu ala nafsihi basira ni hoja, ni nafsi yako. Wakati tunaendelea na muhadhara, jiulize, je, na mimi ni miongoni mwa waliopokea hii amri ya kusoma? Maanake hapa kuna watu hawasomi, ni Waislamu lakini hawasomi. Uislamu wao ni wa kurithi, lakini baada ya kukuta amezaliwa Muislamu, sawa, kullu maulud yuladu ala fitrati lislami. Kwa hiyo ajua mimi nimezaliwa Muislamu, hapo ameshatosha kwa Muislamu, najua nitakufa Muislamu. Kama kuna amri ulizikataa, hukutaka kuzitekeleza kwa wakati wako, na Mungu amekupa neema nyingi za kufanyia hiyo kazi, kuitafuta hiyo elimu, ukasoma, ukamjua Mola wako, ukaijua dini yako, ukakijua kitabu chako, ukamjua mtume wako na mitume wengine. Kama hukuifanya hiyo amri ukaifuata, utakuwa wewe humwabudu Allah inavyopaswa. Ndio maana Nabii Muhammad aliambiwa soma, ili kila mmoja awe ni miongoni mwa wanaosoma. Ndugu yangu Muislam, nichukue hili kama wewe husomi, andika kwenye daftari lako, aweka kwenye moyo wako, weka kwenye akili yako, sema afandi kasema amri ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad aliambiwa soma. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tukasome tukitoka hapa, kwa sababu wote hapa inawezekana kuna wengine hapa wanasali, wanafunga, lakini ibada hizo wanazozifanya hawana malipo hata chembe mpaka sasa hivi, hana anachokipata kwa sababu hana elimu ya kuyafanyia hayo anayoyafanyia. Narudia tena, inawezekana ndugu yangu unafunga, inawezekana unasali, unafanya, unajitahidi kufanya khairati mbalimbali, lakini yote unayoyafanya huna elimu nayo. Inawezekana unafanya dhambi kuliko hayo mema unayoyafanya. Unafunga, unasengenya, sawa? Ukifunga ukisengenya, unafunga we? Haipo eh? Kwa sababu watu wawili siku moja walikuwa wamefunga, wakawa hali zao ni taabani kabisa, wakaomba ruhusa kwa Mtume kwamba hali yao imekuwa ni mbaya. Tena hawa walikuwa ni kina mama, hali mbaya, saumu imewashika. Mtume Muhammad akasema hebu watu waleteni. Wale watu wakapelekwa mbele ya Mtume Muhammad, akasema hebu leteni mabakuli mawili, kila mmoja ikiwe la kwake. Wakajiuliza, jamaa, kuna nini hawa? Watakapewa kula nini? Yakaletwa mabakuli mawili. Mtume akasema hawa hajafunga, wamekula hawa. Subhanallah, wamekula hawajafunga. Wakaambiwa kwa amri ya Mungu, hebu toeni hivyo mlivyokula. Kila mmoja akatapika, akatoa mapande ya nyama kutoka kwenye kinywa chake, akasema hawana funga, wameshakula hawa. Kwa hiyo hapa kuna watu wanajidai wamefunga, lakini kwa sababu hawana elimu ya funga wanakula mchana. Ndio maana Allah kanileta nije hapa kuja kutanabahishana kwamba tufunge kufunga kisawasawa, tusifunge ikawa kumbe tunakula nyama za wenzetu hapa hapa. Unajikuta siku Ramadhani imeisha, unaondoka patupu, unakuja kuwa mfano wa wale waliosema wamefunga, kumbe hawafunga, walikuwa wakiwasekenya ndugu zao Waislamu kucha nzima. Wao kazi yao ni kukaa barazani kuwasengenya ndugu zao Waislamu. Na haya yapo katika ulimwengu huu. Wakiamka asubuhi, sawa, wanachokifanya ni kukaa pamoja. Wameambiwa wafanye khairati mbalimbali, wasome Qur'ani, hawasomi. Wanakaa barazani pamoja, na wakishakaa wawili watatu wanne, shetani tayari. Tumkikaa kina mama wawili, mkiwa wawili watatu, basi atakayekuja ni shetani. Mnaanza kusema mji mzima, mnaanza kuhesabu nyumba moja baada ya nyingine. Kweli si kweli? Fulani ana hivi, fulani ana hivi, fulani ana hivi, fulani hivi we. Maanake mtaanza kuwasema ndugu zenu, majirani zenu Waislamu mpaka jua linatua, au unaondoka hapo kwa kwenda kupika futari. Hebu jiulize, unapika futari, hiyo futari unaipika hujala wewe?
Umeshakula eh? Balil insanu ala nafsihi basira eh? Kila mmoja jitathmini, tangu Ramadhani imeanza ameshawasengenya wangapi ndugu zake wa Kiislamu. Msiba mkubwa mzito hapa Zanzibar upo huu na Tanzania ulimwenguni, tunasengenya ndugu zetu Waislamu wallahi. Na Nabii Muhammad anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khair au la yasmit. Sawa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho, falyakul khair, aseme la khairi au la yasmit. Kusema la khairi kama hunalo ni afadhali ufanyeje? Unyamaze ukae kimya eh? Je, tukaa kimya midomo yatuwasha? Hatukai eh? Maanake shetani naye anatafuta nafasi hapo hapo ajitie. Na ndio maana tunatakiwa mara kwa mara tuseme a'udhu billahi minashaitani rajim. Ukitaka kuelekea ovu useme a'udhu billahi minashaitani rajim. Sasa nikwambie ni basi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani shetani na yeye huwa anapambana kuziharibu swaumu ili watu mwisho wa mwezi waondoke patupu kwenye akaunti zao, hawana chochote walichokipata. Jamani, dhambi kubwa ambayo ipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni dhambi ya kusengenya. Ni dhambi tunakula ndugu zetu, tunakulana sisi kwa sisi kwa sababu tunasengenyana sana na hatujui kama kusengenyana ni dhambi, tunajisahau. Na ndio maana nikasema tusomeni ili mwezi wa Ramadhani tuutumie kwa kufanya ikharati mbalimbali. Wallahi leo inasikitisha, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hapa Kengeja kuna watu hawasemeshani. Hapa Kengeja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu hawasemi, kuna watu hawaendeani. Tena bahati mbaya ni familia, baba mmoja mama mmoja, anamwambia mimi na wewe mpaka kiyama. Kweli kama kuna watu wa aina hii, utamwona ndugu yako Muislamu amefikwa na tatizo, utakwenda kumsaidia au utamuomba amalizwe na tatizo alilonalo? Anasema lo wengi ataomba ndugu yake Muislamu amalizwe na tatizo alilonalo. Kama kapita barabarani bahati mbaya kagongwa, atamwombea dua afe. Mungu chukua huyo. Inna lillahi, huyo ni Muislamu na ndugu yake Muislamu. Wakati au alishasema innamal mu'minuna ikhwatu, hakika ya waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, fanyeni sulhu baina yenu. Halafu wattaqullaha la'allakum turhamuna, mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kurehemewa. Sasa kama sisi wote ni ndugu, halafu leo hatusemeshani, leo tunaapizana, leo kazi ni kusengenyana, huu ndugu wa Kiislamu utapatikana? Pepo ipo? Kuna harufu ya kupata pepo hapo? Haipo. Kwa hiyo hali ni mbaya sana, na ndio maana dhambi mitaani hazimaliziki, makosa mitaani hayamaliziki, kwa sababu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, mwenye kumwamini Mwenyezi Mtume Muhammad, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, sawa eh? Fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Anayemwamini Mwenyezi Mungu akaamini siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Hatuudhiani? Tunaudhiana eh? Tena tunaudhiana kwa kweli kweli hasa. Wallahi hapa mtu anaweza kafagia taka nyumbani kwake akaenda kazimwaga nyumba ya tatu ya jirani yake. Uhakika huo eh? Yapo hayapo? Anafagia taka za nyumbani kwake, anasema ngoja nikankomwe fulani. Mapempasi ya watoto aliwavua usiku, takataka za maembe, ndizi, mashelisheli, mafenesi, kimya kimya na kiza na kwenda kumwagia jirani yake, au anayamwaga jirani na jirani, ili wakiamka huyo aone hizi kazimwaga huyu. Kumbe yeye katoka nyumba ya tano kaja kuzimwaga hapa. Si hawa hawaelewani? Yeye anakuja kutia ibilisi katikati na mwaga taka ili kuzidi watu wapigane. Kesho na siku kesi kituoni pale watu wampigana, kunimwagia taka, hunipendi. Kumbe taka kamwaga mtu wa tano, ajua wale wana ugomvi, na yeye akaenda kutia cha kwake pale.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man adha mu'minan faqad adhani wa man adhani faqad adha Allah wa man adha Allah fahuwa mal'unun fi Taurat wa Zabur wa Injil wal Furqan. Subhanallah, maneno mazito ya Nabii Muhammad. Na Nabii Muhammad hadithi yake anayoisema, hadithi ya Nabii Muhammad hakuwa akisema kwa matamanio yake. Ndio maana Allah ashasema wama yantiqu anil hawa, hakuwa akitamka Nabii Muhammad kwa matamanio yake. In huwa illa wahyu yuha, hakika ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Subhanallah. Sasa leo kashasema Nabii Muhammad, man adha mu'minan faqad adhani, mwenye kumuudhi mu'min amemuudhi mtume. Jamani, hapa yuko mtu yuko tayari amuudhi mtume hapa? Leo ukimuudhi mtume utakuwa mgeni wa nani leo? Jamani, ukimuudhi Mtume Muhammad wataka kuwa mgeni wa nani wewe hapa duniani na akhera? Ushamuudhi mtu ambaye atakwenda kupewa tiketi na Allah ya kuombea umma huu watu waingie peponi. Washahukumiwa kuingia motoni. Nabii Muhammad kwa utukufu alionao aambie umma wako hawa wanakwenda motoni, tunakupa nafasi waombee ili wapate shifa. Moto ni mkali, hakuna anayeweza moto wa Jahannam. Leo wewe ushamuudhi mtume, wategemea ukapate uombezi wa nani? Tafakur, tahadhar kabla al-athar, chukua hadhari kabla hili halijakukuta. Ushamuudhi jirani yako. Nabii Muhammad asema anemuudhi muumini amemuudhi mtume. Wa kwanza huyo. Hadithi inaendelea, haijaisha hapo. Man adha, anasema Nabii Muhammad, man adhani, na mwenye kumuudhi mtume faqad adha Allah, ashamuudhi Mwenyezi Mungu. Pazuri hapo? Pazuri hapo? Sio pazuri eh? Ashamuudhi Mwenyezi Mungu hapa, matarajio yake ni kukaa wapi? Motoni. Na anayeweza moto hapa nyanyua mkono. Yupo anayeweza moto hapa? Juani tu pale hamkai. Juani tu pangwa shinda. Jamaa anaweka juani aondoke asogee kivulini. Aje akae hata hapa, asikie mtu juani aje akae hapa. Vivuli vya Mwenyezi Mungu vipo. Na leo basi jua la duniani si lolote si chochote kama jua la akhira. La duniani kadiri unavyoliona jua la duniani ni kali, unasema mpaka miti inaungua, basi wallahi siku ya kiyama jua litashuka linasogea hapa meli moja tu. Nani ataliweza? Ndio maana siku ya kiyama wenye dhambi wataogelea ndani ya majasho ya wenyewe. Mtu atatoka jasho litageuka litakuwa bahari, ataogelea jasho lake kwa dhiki ya siku ya kiyama. Wallahi ni siku nzito ambayo ukiangalia kwa macho ya kawaida huwezi kuona, lakini hebu soma uione, maanake huwezi kujua mpaka usome ndio utajua siku ya kiyama ni nzito. Jua linashuka meli moja tu jamani. Leo jiulize, jua liko meli ngapi? Mamilioni ya mameli liko mbali kule. Na leo sasa hivi hapa kila mmoja ukikaa dakika 5 tu usharoa jasho, homa iko juu. Sasa ujue kwamba safari tulionayo ni safari ndefu, safari kubwa, safari nzito ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Kwa hiyo mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Allah anasema fahuwa malunun, huyo sasa ameshalaaniwa. Jamani, mtu aliyelaaniwa ni mtu mbaya sana huo. Wakisema laana Allahu, manake huyo ndio basi tena kashalaaniwa jamani, mpaka alete toba, mpaka alete nini kabla hajaondoka duniani. Au ameleta toba, kama hajaleta toba kabla ya kuondoka duniani, basi laana atakuwa nazo mpaka siku ya kiyama. Sawa? Kwa hiyo anasema Allah fahuwa malununun, anasema Mtume fahuwa malununun, huyo amelaaniwa fi Taurati, katika kitabu cha Allah kinachoitwa Taurati. Sawa? Kitabu cha Allah kinachoitwa Taurati, wal Injil, na Injil pia. Hivyo ni vitabu ambavyo alipewa mitume ya Allah eh? Wa Zabur, na kitabu cha Zabur ambacho alipewa Nabii Daud alayhi salatu wassalam. Wal Furqan, Al-Quran ambao kapewa Nabii Muhammad.
Sasa kama vitabu vinne vyote vimekulani, utakuwa mgeni wa nani siku umekamatwa? Sasa roho inapelekwa kwa Allah, unaondoka wewe, una dhambi nyingi umeshatenda, hukutaka kutubia dhambi ulizotenda, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, subhanallah. Qur'ani imemaliza kila kitu, ndio maana Allah akasema watakunara wakuduhanna. Sawa? Watakunara wakuduhannas alaiha malaikatun ghilazun shidadu la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Sawa? Uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kuni zake ni watu. Chukua neno watu, hili ndio ambalo linakuhusu mimi na wewe. Chukua neno watu ndio kuni za moto wa Jahannam. Ina maana sisi hapa miongoni mwetu kama hatukutubia dhambi tunazotenda, tutakuwa ni kuni katika miongoni mwa kuni za moto wa jamani. Unakuwa kuni unawaka, halafu unarudi tena unaendelea kuwaka. Wewe unakuwa kuni ndani ya moto wa Jahannam. Pazuri hapo. Hawakuambiwa majini, hawakuambiwa wakuduhannas wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu. Maanake ndugu Muislamu, kama hukutaka kutubia dhambi ukaacha uhalifu, ukaacha dhambi unazotenda huko mitaani, huko nyumbani, basi uhakikishe kwamba wewe unaondoka hapa duniani. Tunasema tunamzika Muislamu.